Bwana, mimi naitwa Smile the Genius, Abracadabra the finest, now niko the hits, niko Hits FM. Mwangalie, ana mapenzi anakudanganya. Hebu mwangalie kama moyoni ana mapenzi sana. Tajifanya bwana ushauri, eti anaona mbali.
Anaitwa Smile the Genius Abracadabra, umemsikiliza, inaitwa Anakudanganya. Mzee wangu, kuna mstari ambao nimeusikia anasema atajifanya bwana mshauri, alafu anakwambiaje?
Bwana ushauri. Atajifanya bwana ushauri, eti anaona mbali.
Anaona mbali.
Weka akiba, maracha mashoga, ushauri wa kidaktari yani.
Aha. Okay.
Anajifanya kama daktari, yani fanya hivi, acha mashoga sasa hivi umekula.
Fanya hivyo, umekula nini zile?
Sana.
I don't know, Smile, mambo inakuwaje mzee wangu?
Poa kabisa, namshukuru Mungu.
Tarehe 2 la mwezi wa 12 au vipi?
Yes.
Ingoma tuliachia mwaka 2020, mwaka 2019.
Hiyo 2019 mwezi wa 11 mpaka leo ndo nyimbo namba 1 mpaka sasa hivi imeshika.
Imekusogeza mpaka leo hii. Anaamini hilo, na ni ngoma ambayo watoto wengi sana wa kike wanaikubali sana hii ngoma.
Of course. Sana, sana.
Unadhani kutokana na nini?
Of course kwa kitu ambacho tumekizungumza ni mimi nyimbo zangu nyingi nazungumzia reality ya maisha ya kila siku ya mwanadamu.
Okay.
Kwa mfano mimi anakudanganya, yani ndio nyimbo ambayo sisi wanaume, yani kama utasikiliza wimbo vizuri, ni wanaume, maneno yote ambayo nimeyazungumza ndio maneno ambayo tunayotumia kwa wanawake sisi.
Okay.
Kwa hiyo hata wanawake wenyewe wakisikiliza hii nyimbo wanaona, mimi mbona bwana wangu anazungumza haya maneno kila siku, ndio maana wanakubali.
Niliona umepost kupitia kwenye account yako ya Instagram, jamaa kwenye ndinga hapo anaisikiliza hii ngoma. Wale washikaji ni jamaa gani?
Ni Wanyabi, wanaitwa Wanyabi.
Wajisikiaje?
Of course nilisikia faraja sana kwa sababu sio mara ya kwanza kwa wao, lakini kuna baadhi ya watu pia, sikupata hiyo clip ya kuposti, lakini kuna mtu alinipigia simu akanambia, bwana kina Wema Sepetu tulikuwa nao kwenye basi wakawa wanaipenda sasa hii nyimbo wanaimba, akina Wolper wanaimba kwa pamoja. Nasema, mimi najisikia faraja sana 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 na kuona kwamba ninachokiimba kinawafikia watu, hata kama nisipofikia kwenye level ile kubwa, lakini ninachokiimba kinamfikia mtu moja kwa moja bila kutumia nguvu ya aina yoyote.
Okay. Ni msanii mkali, unakaje muda mrefu wa ngoma? Tokea mwezi wa 11 2019, miezi kadhaa imepita, naweza nikasema ni mwaka sasa hujaachia ngoma.
Of course ni mwaka.
Nini ambacho kinakufanya ukaa muda mrefu usiachie?
Kuna vitu vitatu. Kwanza changamoto ambazo nimekutana nazo hapa kati kidogo zilikuwa ni kubwa. Kuhusu management hizi, kuchagua management gani ambayo naweza kwenda nayo katika safari yangu ya muziki. Ilitakiwa nichukue muda pia kukaa na kuangalia na kuwasikiliza management na kuangalia wao safari yao na yangu zitaendana na vitu vingine kama hivyo, lakini pia ilinipa akili nyingine kuona kwamba yes, kitu ninachokifanya ni bora zaidi ya wasanii wenzangu. Kwa sababu hebu fikiria, mimi mwaka mzima nimekaa kimya, nimetoa na kudanganya, na ndio nyimbo namba 1 ambayo imehiti mwaka mzima. Mpaka leo ndio nyimbo ambayo watu wanaikubali, hakuna nyimbo nyingine mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nimejitathmini pia, nimeona kwamba yes, Wazanzibari wananielewa, lakini sitakiwi niwaangushe sasa.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu vingine, changamoto za hapa na pale zimetokea, ndio maana nikakaa kimya, lakini haijanivunja tamaa, haijanikatisha tamaa, nimebaki pale pale na naendelea kufanya muziki
Anakudanganya ni ngoma kubwa sana.
sana.
Tuambie kidogo kwamba imekuingizia shilingi ngapi kwa mwaka mzima kwako wewe?
I say, sijafanya hiyo tathmini, lakini pesa imeingia. Pesa imeingia, lakini siwezi kusema pesa imeingia sana kihivyo. Kikubwa zaidi ninachojivunia kwa wimbo huu kuongeza mashabiki, lakini pia kuongeza aina ya watu wapya ambao wanaweza kunisaidia hata kuingiza hizo pesa. Unaona kama nilivyotoa wimbo huu, management nyingi zimetokea na kutaka kunisimamia. Kwa hiyo ni jambo zuri na jambo la heshima sana. Yes.
Na ulisha saini ile deal ya Albabu Entertainment?
Yeah. I see.
Shwaini wewe, kumetokea jambo hapo.
Hamna jambo.
Yes.
Hamna jambo, lakini tumerudi tena mezani.
Mmerudi tena.
Tumerudi mezani.
Unafikiri mara kwanza wapi ambapo mlipakosea? Na tayari ulikuja hapo ukazungumza kwamba mmesha saini hiyo deal na kufanya kazi na Albabu Entertainment.
Yeah.
Nini ambacho kimekurudisheni tena mezani kutizama hiyo mikataba?
Yeah, of course kuna kitu tuli nafikiri kama kilikuwa hakijakaa vizuri kwenye swala la uwekezaji. Unajua sometimes muziki wetu tunataka kweli fitna na vitu vingine tunavyozungumza, lakini uwekezaji ni muhimu sana katika muziki kwa sasa hivi. Kwa hiyo ilibidi turudi tena mezani. Nimwambia boss inabidi turudi mezani, tumekaa mezani vizuri na nashukuru Mwenyezi Mungu amepata kunisikiliza tena kwa kitu ambacho nimekihitaji kwa mara nyingine. Kwa hiyo tupo katika hatua za mwisho tena kukamilisha na mwanasheria pia.
Na yule yule Albabu.
Of course, lakini niseme kitu kimoja. Hii ya pili bado hatujamaliza. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea, kwa sababu Kuna management kama 4 ambazo zipo hapa na zote ni hizi tatu ambazo zimebaki tayari nishafanya mazungumzo nazo zote. Hii nyingine ambayo ipo, moja inatoka Marekani, wapo Marekani. Kwa hiyo nishazungumza nao na tumepata kuelewana na wamenisikiliza ninachokihitaji. Kwa hiyo nafikiri la mwezi huu wa 12 kwenye tarehe 10 wataleta majibu yao rasmi kwa kitu ambacho wamekisikia kwangu. Ina maana kwenye mwezi wa tarehe 10 nitaleta majibu mengine mapya kuhusu management. Ina maana sasa kama nitahitaji kuwa na management hiyo kwa Marekani au management nyingine, hapo sasa ndo nitakwambieni sasa.
Okay. 2019 haikuwa nzuri kwa Alikiba, haikuwa nzuri kwa Diamond, lakini haikuwa nzuri pia kwa Mabesti, haikuwa nzuri kwa Stamina kwenye ndoa zao.
Yes.
Ni wasanii ambao wanafanya mziki wa kizazi kipya, lakini pia wana ndoa zao. So brother, wewe tukiwa umeoa, yani imekuwa ni mtu ambaye hatujaisikia Smile ameenda kinyume kabisa na mkewe. Nini ambacho kinakufanya unakuwa hivyo? Yani ndoa yako inakuwa haina migongano, tupati story kuja kuzungumzia ndoa yako. Unafikiri wasanii wenzako kwengine wanapokosea ni wapi, na wewe nini ambacho kimekusaidia kuweza kukaa muda mrefu kwenye ndoa?
Kwanza kabisa mimi kabla sijaingia katika ndoa, mtu ambaye nimetaka kumuoa, kwanza nilimwambia unajua kazi yangu na unajua changamoto za kazi zangu na unajua kila kitu. Nikampa muda pia wa kuishi na mimi sasa, kufuatilia kazi yangu, inatakiwa vipi, inatakiwa nifanye vipi, changamoto zake ziko vipi. Akaelewa, na bahati nzuri nimepata mtu muelewa zaidi, akafahamu, akaelewa vizuri. Lakini pia nilivyoingia katika ndoa ilikuwa rahisi zaidi kwa sababu tulikuwa tayari ananiamini, anaamini kile kitu ambacho mimi nakifanya na ana support kwa kitu ambacho mimi nakifanya. Kwa hiyo ilikuwa haina tabu sana mimi kwa upande wangu mimi. Naweza nika kama hivi nimekuja kwenye interviews, hakuna shida, anaelewa kwamba naenda kwenye interview, ndo kazi yangu, kwa sababu yeye anajua huyu hatuwezi kula humu ndani bila muziki.
Okay. Mara nyingi mnapokuwa mnaandika hizi lyrics zenu hizi ya ngoma zenu mkiziandika, waga mnafikiriaga kilichopo ama ni kitu ambacho yani mnafikiria stories za kufikiri, yani ile kufikiria kwamba hapa nafikiria niandike wimbo fulani hata kama kitu hakipo, ama mnaandika ngoma ambazo zipo, yani vitu vipo?
Mimi mara nyingi huwa natengeneza kitu ambacho hata hakipo, lakini dhumuni langu ni kwamba kitu ambacho nitakiandika kiwe kinaishi katika maisha ya watu.
Okay.
Sio kwamba kimenitokea mimi au kimemtokea mtu ambaye nimemuona. No, natengeneza kitu ambacho unajua sisi, yani kama mwanamuziki tunasema mwanamuziki unatakiwa uwe mwana saikolojia.
Yes.
Means kwamba unajua kwamba leo Yoram, nijue kwamba Yoram leo ana stress, huyu na kitu fulani. Natakiwa nijue kwamba Yoram nikimwambia neno fulani ata enjoy, atafurahi. Nikimwambia neno fulani atakasirika, lakini nikimwimbia kuna nyimbo Yoram atapenda kwa sababu ya mazingira haya. Kwa hiyo lazima mimi nilijijengea kutengeneza wimbo wa maisha ya watu wote.
Okay.
Mfano kama utaangalia Anakudanganya, ni wimbo ambao wa maisha ya watu wote, awe mzee, awe mtoto, awe mkubwa, hakuna mtu ambaye hajadanganywa.
Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kutupata kupitia www.gqtvonline.com.